Karibuni katika kipindi cha Bible Study Online. Tunaendelea na kipindi chetu siku hata siku, kwa kadri tunavyoweza kujifunza na ndivyo tunaweza kupata neno la Mungu linasema nini. Bible Study Online, tunaendelea na kipindi hiki. Karibuni kwa wale wanaonifuatilia au wanaofuatilia kipindi hiki ili uweze kupata faida, ili uweze kumjua Mungu nini anataka sawasawa na mapenzi yake. Leo tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 11 mstari wa 24 hadi wa 31, jinsi Paulo na Sila walivyokuwa wakimtumikia Mungu na wakakamatwa kuwekwa gerezani, na walivyokuwa wakiomba, malaika alikuja kuwafungua. Kwa hiyo hebu twende moja kwa moja kwenye Biblia yetu. Karibu. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24 hadi wa 31. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa." Akataka taa ziletwe, akaruka ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako." Haleluya! Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka wewe pamoja na nyumba yako. Paulo na Sila hawakuacha kumsifu Mungu. Pamoja walifungwa miguu na mikono, lakini waliendelea kumsifu Mungu kwa nyimbo za shangwe, hata milango ya gereza ikafunguka, pakawa na tikisiko kubwa. Paulo na Sila walifunguliwa mikatale ile ambayo walifungwa miguu na mikono. Shetani anafunga mwili tu, hafungi roho. Kumbuka kumrudia Mungu ili upate kumjua na ili upate kujua hila za yule mwovu, hila za shetani. Paulo na Sila wangetikisika, wangekuwa na hofu, wasingefika hapo walipo, wasingeweza kumwona Mungu, lakini walijitoa wazima wazima, kujitolea kufanya kazi ya Mungu, kumsifu. Hawakukata tamaa, hata milango ya gereza ikafunguka na vifungo vyao vikafunguliwa. Penzi mtazamaji na msikilizaji na unayefuatilia kipindi hiki, Wokovu ni kitu cha maana sana. Pasipo wokovu hakuna kumwona Mungu. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Bible Study Online kwa kipindi kijacho. Bye bye, karibuni tena.